Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nai. Tuko hapa na Nai, Official Nai. Official Nai bwana ameweza kupata janga na hili janga ni kubwa sana. Kwenye ofisi yake ya Nai Store, duka lake la nguo, nusu liungue moto, na hii yote ni kwa sababu ya simu yake aliiweka chaji na akawa ametoka kidogo akaiweka kwenye sofa, na baadaye aliporudi akakuta simu imeripuka. Simu imelipuka, ni simu ya aina ya iPhone imeripuka, na akaanza kutoa pale maelezo kwamba jamani, niliweka simu yangu hii chaji na kutoka kidogo tu nikakuta ndo hivi simu imelipuka, imeunguza sofa na kidogo mbao za mule kibandani zishike moto kwenye duka lake la Nai Store. Naona bwana, sio kibanda, ni duka la nguo la Nai Store. So kidogo mbao zishike moto kwa sababu ya huo mlipuko wa simu. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kuweka maoni yao na kusema da, inabidi watu wawe makini sana, hasa kununua simu hizi iPhone alafu ukanunua zile fake fake, basi mambo kama hayo kutokea waga ni mara nyingi yanatokea. So nadhani tumsikilize hapo Nai, alafu tuje tuone kitu gani ambacho ameweza kukiandika na maoni ya watu hapa wanasema nini.
Guys, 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 nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys, kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu, kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje? Ah, guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Ah. Nye hizi simu kuweni nazo makini guys. Guys, guys, guys. Nataka niwaonyeshe hichi kitu imenitokea leo. Nilikuwa niko nje kwenye gari, nimeacha chaji yangu simu aziusi, nimeacha chaji yangu simu. Nilikuwa kwenye gari nimeacha simu ndani, ona kilichotokea. Yaani kuweni makini na hizi simu guys, kuweni makini na hizi simu. Yaani wamekuja kunishtua watu humu ndani pananuka moshi. Jamani, kuweni makini na hizi simu, kuweni makini. Yaani kilichosaidia hii hapa. Yaani kuweni makini sana na hizi simu. Imagine ndo nisingeshtuka ingekuwaje? Ah, guys, kuweni makini. Yeah. Yaani simu ilikuwa chaji nimeiacha hata dakika hata nusu saa haijafika. Imagine. Ah. Nye hizi simu kuweni nazo makini guys.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja tu naye akaja akaandika kwamba good morning jamani, mnapoweka simu kwenye chaji muwe nazo makini sana, msije hatarisha maisha yenu. Leo mungesikia mengine, simu ilitaka kunirudisha nyuma hii leo. Kuweni makini na hizi simu jamani. Mungu wangu asante. Have a nice day. Akwe kimoja love. Yakaja akasema dada, ushapata kigezo cha kuliambia lisiponsa likupe iPhone 15. Naona bwana, so hapa anasema kashapata hapo kigezo cha kumwambia sponsor mpe simu ya iPhone 15. Huyu akaja akasema nimeshapewa oda tayari. Huyu mwingine akaja akasema kwamba majonzi nastahili simu mpya. Kwamba na majonzi haya nai. Sasa huyu anasema kwa majonzi ambayo kapata basi anastahili simu mpya. Huyu akaja akasema wewe dada wewe, anasema kwamba utatuua in 24 hours tayari. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimesikia iPhone 15 Pro Max imetoka, kameamua kwamba kimesikia iPhone 15 Pro Max imetoka, kameamua kujiua kenyewe. Yeye akaja akasema pole sana dada, pole sana dada yangu. Yeye akaja akasema kwamba wana kuroga Nai, wana kuroga Nai.
Huyu ni Sofia Miloa. Unaona bwana, akaja akasema jamani wanaroga mpaka simu. Official naye akaja akasema we acha tu baby, Mungu ni wetu sote. Yeye akaja akasema hakuna uchawi hapo, ni hiyo chaja unayoitumia ina power kubwa, haifai kuchajia iPhone 6G up to 8P. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu wewe akili hunaga kabisa. Huyu akaja akasema unawaza uchawi tu, okoka, mpe Yesu maisha yako. Kwa sababu kwamba ulikuwa unaongea na simu itakuwa kwamba ulikuwa unaongea na simu itakuwa okay, kwamba kipindi anachaji hiyo simu alikuwa anaongea na simu, lakini no, ameiacha simu akatoka, ndo akakuta hayo mambo. Kwa sababu kwamba astaghfirullah ndo kwenye simu mbona yashatokea wengi tu hadi tesi jamani, sio kulogwa huko. Yakaja akasema kwamba oh, wanamroga au au unamroga. Okay. Yakaja akasema usiamini uchawi, hiyo ni shoti, pole sana. Yakaja akasema nai dadangu hapo ulitumiwa jini mlipulipu. Anasema yani umeponea chupchupu, inabidi uongeze kinga ya jadi kutoka Ngede. Naomba tuwasiliane. Okay. Yakaja akasema kwamba nikupeleke Tabora ukaweke mambo sawa dadangu, wasijazidi zaidi, maana maadui wanachochea moto zaidi. Yakaja akasema tena mshukuru sana Mungu aisee. Ingekuripukia mkononi sijui ingelikuwaje. Kwa sababu kwamba pole sana binti yangu mpambanaji, Mungu atakulipia, watu hatupendani, pole sana. Yakaja akasema ila naye bwana kuwa makini, kuwa makini. Yakaja akasema wachawi jamani, kila jambo ni wachawi du. Yakaja akasema sijapenda jamani, hapo sio wachawi wala nini. Yakaja akasema walai tena njoo DM naye nikupe namba za mganga, ni hatari, utoe hela mpaka ufanikiwe. Utajua kama ni kawaida au mchezo. Mwingine pia akaja akasema watu mnaamini sana, mna imani sana za kishirikina, ndo nyie mnaroga wenzenu kidogo tu mnakimbilia kwa waganga. Akaja akasema kwamba jamani, hiyo ni charge, volt yake ni kubwa kuliko uwezo wa simu, that's why imeripuka maidada. Kwa sababu kwamba hapana, usiwaze naye usiwaze kuwa ni uchawi, kuwa na imani, usipende kuamini kila kitu ni ushirikina, utakufa mtu. Kwamba anakufa mtu itakuwa simu na yenyewe siku yake imefika hiyo. Yakaja akasema kwamba jamani, arogwe na nani sasa? Hayo mambo ya simu kulipuka kwenye umeme yapo tena sana tu, wala hata hayahusiani kabisa na kurogwa. Mbona mna imani finyu hivyo? Anasema kwamba ndo nyie hata mkijikwaa mnaamini mmerogwa fyu. Hebu kuweni na imani na Mwenyezi Mungu, acheni kuwaza ushirikina kila muda. Yakaja akasema kwamba mbona huu ni kama ni mtego kwa danga lako akununulie iPhone 15. Mwingine pia akaja akasema mkiambiwa iPhone hainaga button hamuelewi. Yakaja akasema mkali wenu akaja akasema kwamba hapana, ni uchawi huu. Mon Central Zone alisema ata utaona, ndo nadhani kaanza hivi. Yakaja akasema kwamba majengo sokoni uongo. Yakaja akasema hapana, umekosea. Kwa nini simu imeripuka badala ya kuona iPhone 15 imeshatoka? Mbona hujui kusoma alama za nyakati mkali wenu? Huyo ni anataka simu. Kinasa Msukuma akaja akasema kwa hiyo ungekufa na utamu wako aisee, Mungu ni mkubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba simu zote ukiweka chaji, hakikisha simu yako unaiweka kwenye kitu kigumu kama meza au ya kioo au mbao. Ukiweka simu chaji alafu ukaweka kwenye godoro au sofa, lazima simu ipate moto, maana umeziba sehemu ya kutolea hewa. Yakaja akasema kwamba sehemu ya kutolea hewa ipo sehemu gani tajiri?